Sana kwa haya ambayo umetuzindulia kwa niaba ya viongozi wengine na kwa niaba ya shehia zote katika wilaya yetu. Ndugu kiongozi, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa na kipaumbele kikubwa kwenye kuhakikisha swala zima la mazingira linakuwa salama na kupunguza tatizo kubwa la utumizi wa kuni, jambo ambalo limepelekea kukata miti mingi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, sisi hatuna mengi isipokuwa tunakushukuru sana. Tunaomba tufikie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambao wote kwa pamoja wamekuwa na mbio kubwa sana na kauli mbiu ya kuhakikisha tunatunza mazingira, jambo ambalo litaenda kupelekea sisi sote wananchi kwa ujumla tukawa katika maisha mazuri na kupata hewa iliyokuwa safi na salama.
Shirika la Madini la Taifa Tanzania STAMICO limetanua mbawa zake na kutua visiwani Zanzibar katika mbio za Mwenge na kukabidhi majiko kwa baba lishe na mama lishe pamoja na ugawaji wa vyeti vya uwakala wa nishati mbadala katika hafla iliyofanyika ndani ya jimbo la Mwera, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Akikabidhi majiko hayo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024 Mzava anasema katika utunzaji wa mazingira, matumizi ya nishati safi na nishati rafiki kwa mazingira ni jambo la msingi katika jitihada ambayo itaifanya Tanzania kuwa salama katika kuhifadhi mazingira na nchi kuwa salama, pamoja na kulishukuru Shirika la Madini la Taifa STAMICO kwa jitihada na kazi nzuri wanaoendelea kuifanya hapa nchini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika utunzaji wa mazingira, matumizi ya nishati safi na nishati rafiki kwa mazingira ni jambo la msingi sana katika jitihada hizo. Na tumeona hapa majiko ambayo yanatumia gesi, lakini pia majiko ambayo yanatumia nishati ya mkaa mbadala kwa kutumia mkaa wa makaa ya mawe. Tulikwenda kwenye kiwanda ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kuzalisha hii nishati mbadala ya makaa ya mawe tukiwa pale Kisarawe. Na tumeona ni kiwanda kikubwa sana ambacho endapo kitaanza kufanya kazi katika full capacity itakuwa ni mbadala mkubwa sana kwenye utunzaji wa mazingira kwa kuzalisha huu mkaa mbadala. Na tunawashukuru sana kwa jitihada hizi kubwa ambazo mnaendelea nazo kuzifanya, kwa sababu kwa kweli tusipokuwa na nishati hii mbadala yapo matatizo mawili. Kwanza ni uharibifu wa mazingira kupitia matumizi ya kuni na mkaa. Lakini pili, afya za watumiaji wa majiko hayo ya kuni na mkaa kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu inatoa moshi, inatoa moto ule mkali na moshi ambao unakwenda kuathiri watumiaji wa majiko yale. Tunawashukuru sana kwa jitihada hizi na muendelee kufanya hivyo watu wa STAMICO pamoja na taasisi zote ambazo zinaendelea kuratibu masuala ya nishati mbadala. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kwamba kazi mnaifanya vizuri na Mwenge wa Uhuru upo tayari kabisa kuendelea na safari.
Akimkaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi akawa na haya kuhusiana na shughuli hiyo ya STAMICO kukabidhi majiko.
Mama lishe na baba lishe kutoka katika shehia zetu 31 za wilaya hii ya Magharibi A. Utatukabidhia hata kwa watu wamoja ama wawili majiko ya gesi, lakini kipekee kwa mashirikiano, sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tuna mashirikiano. Nataka nichukue nafasi hii kulishukuru Shirika la Taifa la Madini STAMICO, limekuja Zanzibar rasmi na limekuja na Mwenge wa Uhuru wenye falsafa ya amini matumaini kwa wananchi. Kwa hiyo wamevuka mipaka, ni kwa mara ya kwanza, na sisi tunafurahi STAMICO leo watakabidhi pia majiko sanifu yanayotumia mkaa wa mawe. Lakini kwa kuwa mkaa wa mawe huo huku haupo, wanazindua na leo utakabidhi cheti cha uwakala rasmi kwa taasisi yetu moja ambayo ni jumuiya inaitwa Maisha Game. Ni taasisi kubwa ya wajasiriamali iliyopata mkopo wa serikali, lakini ni iliyojipambanua, na STAMICO imewaamini, kwa sababu STAMICO mpaka wakuamini si maskhara, wamewaamini kuwapa uwakala. Kwa hiyo wao Zanzibar ndio watakuwa wauzaji wa mkaa wa mawe. Kwa hiyo hapa tutakuwa na taarifa ya inayosema ya magesi, lakini na kwa kuwa watu wa STAMICO hapo, tutakuomba wewe ikikupendeza, basi wale wenzetu wamesafiri na wao waseme kidogo, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Tuendelee.
Karibu sana.
Meneja masoko na mawasiliano wa Shirika la Madini STAMICO Geoffrey Mena anaelezea jinsi ya STAMICO inavyofanya kazi pamoja na kuelezea kwa nini wapo Zanzibar.
Wewe na msafara wako katika zoezi la kutoa vyeti kwa uwakala ambao ni Maisha Game, kikundi ambacho kiko Zanzibar, na ugawaji wa majiko. Tunajua kwamba Zanzibar kuna changamoto ya ukataji wa miti. Kwa hiyo sisi kama STAMICO tumekuja kufungua soko hili kuuza bidhaa yetu ya nishati mbadala Rafiki Briquette.
Naomba kueleza kwamba ulitembelea kiwanda chetu hapa, tuko kwa ajili kutekeleza yale uliyotembelea. Mara tukianza tu tuanze kwa soko la Zanzibar kuwapatia nishati hii. Leo tunashukuru kuja kujiunga na mbio za Mwenge kisiwani Zanzibar, vile vile kwa ajili ya kuwagaia cheti cha wakala Maisha Game ambao ni wakala wa Zanzibar, watakuwa wanauza hii nishati mbadala ya kupikia ya Rafiki Briquette, vile vile kuwagaia majiko. Tumeanza na majiko 50 kwa ajili ya mama ntilie, baba ntilie na wakaanga samaki. Yote hiyo ni katika juhudi ya shirika kwa ajili ya kuleta bidhaa kisiwani Zanzibar. Tunawashukuru sana Maisha Game kwa utayari wao. Tumeanza mazungumzo mpaka leo tumeweza kufika hatua hii na wamekubali kuwa wakala, watatusaidia sana kwa soko la Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba mara tukianza uzalishaji mkubwa ambao tunaanza mwezi huu, basi wao ndio watakuwa wa kwanza kupata bidhaa hii waweze kuisambaza Zanzibar ili miti isikate hovyo kwa upande wa Zanzibar. Tunashukuru sana.
Lipi lengo la kutoa majiko haya?
Majiko, lengo la kutoa majiko haya waweze kuyatumia. Maana haya majiko ni banifu, yanatumia nishati mbadala na kwa uchache. Kwa hiyo lengo ni kutoa majiko iwasaidie, na sisi tumetoa bure. Na haya majiko yako aina tatu. Kuna makubwa ambayo ni kwa ajili ya wapika chipsi au wapika wale mama ntilie wakubwa, kuna ya katikati na mengine ya nyumbani. Yako yanayotumia umeme au sola na mengine hayatumii, yote kwa ajili ya kupata wateja. Kila mteja anayetaka jiko apate kutokana na mahitaji yake.
Ni wito gani kwa wananchi ambao hivi karibuni Mama Samia alitoa agizo ama ametoa maelekezo kwamba wananchi sasa waache kutumia kuni, badala yake kutumia nishati kama hizi? Furaha yako ipi katika kauli ya mama?
Kauli ya mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unafahamu, alitoa kauli hiyo watu waanze kutumia nishati mbadala. Sisi kama shirika la umma ambalo tuko chini yake tumeanza hizo juhudi. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wote waanze kuunga hizo juhudi. Tunakuja, tumeshakuja, tumewaletea majiko, tunaletea bidhaa ya Rafiki Briquette ili muanze kutumia. Kwa kutumia kwanza ni bidhaa nzuri, inawaka zaidi ya masaa 3, kwa hiyo mtaifurahia. Na kufanya hivyo mtaacha kukata miti ovyo.
Naye afisa masoko wa STAMICO Oscar Idi Mtegama anaelezea jinsi majiko yao yanavyofanya kazi katika kuwarahisishia wananchi.
Majiko tumetengeneza sisi kama shirika tukiwa kwa namna mbili. Namna moja kwa yule mpishi wa nyumbani ambaye anaweza kutumia hewa ya kawaida, lakini kwa wafanyabiashara ambao mara nyingi wanakuwa na haraka ya upishi, tukaweka system ya umeme. Hii system ya umeme inapokea umeme wa sola DC volt 12, ama kwa mwenye umeme wa nyumbani AC anaweza katumia unit moja kwa mwezi mzima, kwa maana kwamba tuna convert ile 240 kuirudisha kwenye volt 12 kwa kutumia kifaa kinachoitwa adapter. Ni kama chaji ambayo ni mahususi kwa kupunguza umeme. Jiko la chini la umeme lina uwezo wa kuongeza moto na kupunguza kadiri ya uhitaji wa mpishi. Jiko la juu ni la kawaida tu kama ile majiko ya nyumbani, ambapo inategemea hewa ya nje ama external air kuweza kuoperate. Kwa nini STAMICO imekuja na mifumo hii miwili? Kwa sababu nishati yetu ni imara, ni safi na ni bora na inadumu kwa muda mrefu, na imefanywa kwa mchakato wa kutumia madini aina ya makaa ya mawe ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo yanahitaji hewa ya kutosha ili yaweze kuwaka kwa ufasaha.
Akisoma risala ya mazingira katika hafla hiyo, Mwanaidi Kasim akawa na haya kwa viongozi wa mbio za Mwenge.
Katika mradi wetu huu wa kutunza mazingira kwa kutumia majiko ya gesi na majiko sanifu yatumiayo mkaa wa mawe. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira nchini pamoja na mabadiliko ya kudumu ya mfumo wa hali ya hewa kutokana na ongezeko la gesi joto linalosababisha na shughuli za binadamu, hii imesababisha ongezeko la joto la bahari na ardhi. Hii imepelekea mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo imeonyesha athari tofauti katika nchi yetu kama vile mafuriko, ukame, kuongezeka kwa kina cha bahari na kusababisha kupotea baadhi ya visiwa na maeneo yaliyo chini ya usawa wa bahari.
Alawi Darusi Muhammad na Halima Mtumwa Hamisi ni viongozi wa Maisha Game ambao ni mawakala wa shirika la madini la taifa STAMICO kwa hapa Zanzibar, na walikuwa na haya ya kusema.
Furaha yetu kwanza, kuna mambo mawili. Furaha ya mwanzo ni kupata huu wakala wa mkaa wa mawe kutoka Tanzania bara kuja hapa. Yaani Maisha Game kama Maisha Game, tumefarajika na tumefurahika na hilo kwa wakala wa mkaa wa mawe au mkaa wa STAMICO kwa hapa Zanzibar. Lakini pia tumefurahi kwamba mkaa wenyewe tayari umesambaa katika au umejitangaza katika wilaya yetu hii na Zanzibar kwa jumla. Hivi ninavyokuambia ni kwamba wilaya hata za jirani, Magharibi B, wilaya mjini, wote sasa hivi wanajua kwamba serikali kwa kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar wanapiga vita uharibifu wa mazingira. Sasa kimbilio sahihi La uharibifu wa mazingira, ina maana kiokoaji cha mazingira hasa, ina maana ni mkaa wa STAMICO.
Tumeingia kwenye mbadala huu kwa sababu tunataka kuokoa mazingira ambayo kitaifa ni nishati inayoharibika na tunapata uharibifu wa tabia nchi. Kwa hivyo tumeamua tu kwa makusudi kwenye ushirika wetu kuachana na biashara hiyo ya miti, ya mkaa wa miti, na kuingia kwenye biashara ya madini, mkaa wa madini. Kwa hivyo kama mimi ni mama nyumbani, na nitakuwa mwanzo kutumia haya makaa kwa sababu nimeshaona faida yake na majiko yake nimeshaona uzuri wake na ukubwa wake, tofauti na majiko yetu ya bati. Kwanza ni majiko ambayo yanastahimili, ni ya chuma na yametengenezwa kwa ubora zaidi, lakini pia na mkaa wenyewe umetengenezwa kwa ubora zaidi.
Wito kwa STAMICO.
Wito kwa STAMICO kwamba sisi kama wanashirika wa Maisha Game na wananchi wa Zanzibar tumeshukuru kwamba kutufikia hatua hii ya kutoka wenzetu Tanzania bara na kuja hapa, ambapo hapa kwetu Zanzibar haijapata kutokea na ni mara ya mwanzo kwa siku ya leo, na itakuwa ni uboresho mkubwa wa taifa letu, hata kwa kuchafua mazingira, hata moshi majikoni, labda na kuta za nyumbani, lakini pia na mahotelini.
Kwa upande wao, baba lishe na mama lishe ambao wamepatiwa majiko kwa ajili ya kufanyia kazi zao wakawa na haya kwa STAMICO.
Furaha yangu ni kubwa kuona kwanza viongozi wanatujali na masheha vile vile wanatujali. Kwa hiyo natumai nitapiga hatua kwenye biashara yangu na sitofanya vibaya. Nitalitumia kwa matumizi ya biashara na kupunguza matumizi ya mkaa, labda kupunguza gharama za mambo mengine. STAMICO kwanza nawashukuru, alhamdulillah. Leo nimepata mimi, kesho apate wengine, na waendelee kutuboreshea tu majiko yetu yana ubora tofauti na kampuni nyingine, labda leo siku mbili tatu labda yanakuwa mabovu, tunaanza kuhangaika tena. Waboreshe majiko, waboreshe huduma zao.
Nimefurahi sana, nashukuru kwa kunikabidhi makaa pamoja na jiko. Mambo yatakuwa rahisi. Nawapa asante sana kwa kutukabidhi majiko haya. Nawashukuru kwa kutukabidhi majiko haya, kutusaidia kwa biashara zetu tufanye kwa urahisi.
Nawaambia aendelee tu kutupa fursa kama hizo, akina mama jasiriamali, akina baba, kutusaidia kama hivyo. Nawaambia STAMICO wasikate tamaa, waendelee kutuhudumia kama hivyo, kutupa motisha wa jasiriamali. Leo majiko haya, kesho majiko mengine na mengine. Tuna furaha sana kwa sababu tunarahisishiwa kazi kama hivi, jiko mikaa ya nini ambayo haitoi moshi, mikaa ya mawe haitoi moshi, watu wanatumia. Tulikuwa hatujui wengine, sasa hivi tutajua kama hivyo, majiko ya umeme, ya chuma, ya gesi. Tunashukuru kwa kweli.
Kauli mbiu ya STAMICO inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kauli mbiu hiyo inakwenda sambamba na kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kianga, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.